County, we shift focus to Kakamega, where security has been beefed up following the recent incidents of insecurity. Kakamega County Deputy County Commissioner Ngali Andaya, while confirming the killing of a businessman in the town, says some suspects' names have been revealed by the public and they are pursuing them. The County Deputy Governor, Ayub Savula, has also assured the county government's resolve to construct police posts in the affected areas.
Utofu wa usalama kwa area ya pale Jua Kali kuanzia hivi sasa kuongeza hatua ambazo ni za kiusalama ili kuhakikisha ya kwamba tumeongeza patrols kwa zile areas, tumeongeza askari kwa zile areas, na hivyo tumewahimiza waweze kutupatia majina ya wale wanahusika wahalifu, na wameweza kutupatia baadhi ya majina ya wahalifu ambao wanahusika, ambapo tumeamua na tumesema ya kwamba wahalifu wale wote ambao wametajwa waweze kuchukuliwa hatua za kiusalama, wakamatwe, wafikishwe kotini ili waweze kushtakiwa kulingana na sheria.
Mkutano ya security meeting hapa na wamepitisha masuala kadhaa yale nataka fanye, kama wanataka police post ijengwe, wanataka police station, wanataka pia barabara zitengenezwe, wanataka pia security lights. Na tumesema proposal ilifanywe, iletwe, hizi resolutions iletwe kwa gavana, kwa ofisi ya gavana, alafu sisi kama county government.